Karibu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara, dakika 30 za kukujuza machache kati ya mengi yaliyojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nayekualika hapa, jina langu ni Sofia Mwilawa. Tukianza na habari za kitaifa, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye amewataka wakuu wa mikoa kote nchini kusimamia vyema zoezi la uwekaji wa anwani za makazi ili likamilike kwa muda uliopangwa. Taarifa zaidi na Aklim Kumbata.
Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya utekelezwaji mradi wa uwekaji wa anwani ya makazi, ikiwa ni utekelezwaji wa ilani ya chama chini ya serikali ya awamu ya sita, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Moses Nnauye amewataka wakuu wa mikoa nchini kusimamia vyema zoezi hilo la uwekaji anwani ya makazi.
Usimamizi wa jambo hili umefupishwa na utekelezaji wa mfumo huu tunatakiwa tuukamilishe mwezi wa 5 mwaka huu ili turahisishe swala la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika mwezi wa 8. Sasa baada ya kufupisha muda, ndio maana imekuwa ni muhimu sana tufanye semina hizi, tujengeane uwezo na kuhakikisha utekelezaji wa jambo hili unafanyika kwa kasi inayotakiwa ili kufika mwezi wa 5 jambo hili liwe limekamilika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amemhakikishia Waziri Nape Moses Nnauye suala la anwani ya makazi katika mkoa huu wamejipanga kuhakikisha linakamilika kwa wakati na kuwapatia elimu pia wananchi.
Yaani habari ya leo ya kuhamasisha watu kuhusu anwani za makazi watazisikia mabalozi. Kwa hiyo balozi ana nyumba 10. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uwepo wetu sisi wote hapa, watendaji wa serikali na viongozi wa chama, hiyo inatupa fursa sisi ya kwenda kulieneza jambo hili. Mheshimiwa Waziri, jambo hili kwa mkoa wa Dar es Salaam la anwani za makazi limekuja muda muafaka. Wakati mkoa wa Dar es Salaam pia umepata master plan ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hata hivyo, Katekamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, amesema kuwa uwekaji wa anwani ya makazi ipo katika ilani ya chama.
Hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia kwamba ilani ile inakwenda kufanyika ipasavyo. Tunawakaribisha sana mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Nape Moses Nnauye ameagiza ifikapo mwezi Mei zoezi hili liwe limekamilika na itasaidia kurahisisha sensa mwezi wa 8. Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wafanyabiashara katika soko la Karume wameelezea hasara walioipata kutokana na ajali ya moto iliyotokea. Vilevile wameomba serikali kuachia eneo hilo hata kama ni kujenga kwa gharama zao. Taarifa zaidi na Joani Mtawa.
Taarifa ile saa 10 usiku kwamba pamepata moto, nikajitahidi saa 10 ile kasoro nikawa nimefika mahali hapa nikakuta moto umeungua. Kwa hiyo nimepoteza mali zangu ambazo zilikuwa ndo nazitegemea. Kama mimi ni mama ambaye nategemewa na mtoto, mimi ni mama na ni baba kwa mwanangu ambaye nalea peke yangu mwanangu, na mwanangu saizi anatakiwa kuingia kidato cha pili. Mpaka sasa sijapata pesa ya kumpeleka shuleni kulingana na hasara hii niliyoipata. Kwa hiyo sasa anapotuambia kwamba tukakae ndani ya siku 14 tutaishi vipi, na kati tunategemea tuuze tupate kale kafaida kadogo tuweze tukatumia. Pamoja na hapo 2014 soko lilipoungua hawakutujengea, tulisimama tukajenga wenyewe kwa kile kipato chetu kidogo. Leo hii tumeunguliwa, wanatuambia tukakae tena, wamebadilisha baada ya siku 14 imekuwa ni siku 7. Siku hizo 7 tutakuwa tunaishi vipi? Familia zetu zitaendeleaje?
Tunaiomba serikali, sisi ni wamachinga wadogo wadogo, tunaomba kwa kweli watuangalie kwa jicho la tatu. Sisi tuna maisha magumu. Mimi leo nimejihangaisha, nimepata kamtaji kangu kadogo sana, leo kameungua. Na hapa sokoni tena mara natakiwa mara sitakiwi. Kauli tungeomba sisi tuunge mkono serikali, itushike mkono, tujue tufanye nini. Hata kama tumeunguliwa mali sawa, tumepoteza, lakini waturuhusu turudi eneo hili hili, sisi tutajua hapa kuanzia.
Tulichokuwa tunaiomba serikali ipate kutuhurumia, ituachie mahali hapa, sisi tutajenga wenyewe. Hatuhitaji mkono wa serikali tushike hapa. Yaani tunajenga mwenyewe kwa pesa zetu, japo tumeunguliwa, tutadunduliza, tutatafuta mitaji mingine ili tupate kufanya biashara.
Jambo kubwa tunaloliomba, atuache hapa. Tuko tayari Kushirikiana tukashikana sisi wenyewe, tukajenga sisi wenyewe, na ushuru waje wauchukue kama kawaida. Hatutajali, tutalipa ushuru kwa sababu tunajua hii sehemu ya manispaa, tutalipa ushuru wa manispaa. Lakini kikubwa tunachomuomba Mama Samia ni kubakia hapa soko la Mchikichini.
Ikiwa ni siku moja tangia soko hili la Karume kuunguliwa kwa moto, wananchi na wafanyabiashara katika soko hili wamejawa na huzuni kubwa, na hayo ndiyo yalikuwa baadhi ya maoni yao. Joan Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Joan Mtawa kwa taarifa hiyo ambayo inatupeleka moja kwa moja kwenye taarifa nyingine. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeshusha gharama za stempu za kodi za kielektroniki, ambapo mtengenezaji, mzalishaji na msambazaji wa bidhaa hizo zinazotozwa ushuru atanunua stempu kutoka kwa muuzaji aliyeingia mkataba na TRA. Tupate taarifa zaidi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo imeshusha gharama za stempu za kodi za kielektroniki, ambapo mtengenezaji, mzalishaji na mwagizaji wa bidhaa zinazotozwa ushuru wa bidhaa atanunua stempu kutoka kwa muuzaji aliyeingia mkataba na TRA, yaani kampuni. Akiongea leo jijini Arusha, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo anaeleza kuhusu kushushwa kwa gharama hizo.
Mamlaka ya Mapato Tanzania inayo furaha kuwafahamisha wazalishaji na watumiaji wa bidhaa ambazo zinawekwa stampu za kodi kwamba kuanzia leo tarehe 17 Januari 2022 gharama hizo zimeshushwa na itakuwa nafuu sana kwao. Lengo la kushusha gharama hizi ni kumpa nafuu mtumiaji wa bidhaa hizo, lakini vile vile wazalishaji wa bidhaa hizo wenye viwanda itawapa nafuu ya gharama za uendeshaji. Sambamba na kushusha gharama hizi za bidhaa zinazowekwa stampu za kodi, vile vile tumeitikia wito wa muda mrefu wa wadau wetu kwa kutoza gharama hizo za stampu kwa shilingi ya Kitanzania badala ya dola ya awali. Kwa tunaamini kwamba punguzo hili na mabadiliko ya kutoza kwa shilingi italeta nafuu kubwa sana na itaongeza tija ya kwa wazalishaji na kuongeza wigo wa matumizi ya bidhaa zinazowekwa stampu za kodi. Bidhaa ambazo zinawekwa stampu za kodi ni kama sigara, bia, mvinyo, soda, vinywaji laini kama juice, lakini vile vile maji ya chupa. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wananchi na wadau waendelee kutumia bidhaa hizo kwa sababu kwani zitakuwa sasa hivi nafuu.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa tuangazie habari za kimataifa, ambapo Tume Huru ya Kusimamia Uchaguzi Mkuu nchini Kenya imeanza rasmi awamu ya pili ya kuwaandikisha wapiga kura wote nchini humo. Eda Chikao na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Tume hiyo iliyoshindwa kutimiza malengo ya kuandikisha wapiga kura milioni 6 kwenye awamu ya kwanza iliyofanya mwaka uliopita inalenga kuandikisha wapiga kura milioni 4.5 zoezi hilo litakapokamilika tarehe 6 Februari mwaka huu. Ili kufikia malengo yake kwenye zoezi hili, tume ya IEBC imesambaza vifaa vya kuwasajili wapiga kura katika wadi zote kote nchini, huku ikilenga kuhakikisha kuwa wapiga kura milioni 25 wanashiriki katika upigaji kura tarehe 9 Agosti mwaka huu. Tume hiyo ilianza zoezi la kuandikisha wapiga kura tarehe 4 Oktoba hadi tarehe 5 Novemba mwaka uliopita, ambapo wapiga kura wapya milioni 1.5 waliandikishwa. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema kuwa wataruhusu wapiga kura wanaotaka kubadilisha vituo vya upigaji kura ama nyaraka zao katika kipindi hiki. Hata hivyo, kinyang'anyiro kikuu kinatarajiwa kuwa kati ya makamu wa rais William Ruto wa chama cha UD na Raila Odinga ambaye amesema kuwa atawania kwa tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja. Aliyekuwa rais wa Mali aliyeondolewa madarakani Ibrahim Boubacar Keita amefariki akiwa na umri wa miaka 76, familia yake na rafiki zake wamesema. Miaka miwili iliyopita aliugua kiharusi, lakini chanzo cha kifo chake siku ya Jumapili hakikuwekwa wazi. Aidha, Bwana Keita aliongoza Mali kwa miaka 7 hadi 2020 wakati alipopinduliwa baada ya maandamano makubwa dhidi ya serikali kutokana na jinsi alivyoshughulikia suala la wanajihad. Mgogoro wa kiuchumi na uchaguzi ulio huru pia ulisababisha maandamano Hayo dhidi ya utawala wake. Bwana Keita alihusika katika siasa kwa zaidi ya miongo mitatu akihudumu kama waziri mkuu kutoka 1994 hadi mwaka 2000. Na Korea Kaskazini leo imefyatua kile kinachoaminika kuwa kombora la masafa marefu kuelekea bahari yake ya mashariki, likiwa ni jaribio la nne ndani ya kipindi kisichozidi wiki mbili. Taarifa hii imetolewa na serikali ya Japan pamoja na taifa jirani la Korea Kusini, ambazo zote zimesema kifaa kinachoaminika kuwa kombora kimerushwa kuelekea pwani ya mashariki mwa Korea Kaskazini. Katika mwenendo usio wa kawaida ndani ya muda usiozidi wiki mbili, Korea Kaskazini imefanya majaribio ya makombora matatu, ikiwamo mawili yaliyoundwa kwa teknolojia mamboleo yakiwa na kasi kubwa na uwezo mkubwa wa mashambulizi. Hivi karibuni kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alinukuliwa akisema analenga kutanua mpango wa nyuklia wa taifa hilo na kuongeza uwezo wa jeshi lake licha ya upinzani mkali kutoka jumuiya ya kimataifa.
Mkusanyiko huo wa habari za kimataifa kutoka kwake Eda Chikao unatupa wasaa mzuri wa kwenda mapumziko mafupi. Punde tukirejea tutakuangazia yale yote yaliyojiri katika viwanja vya michezo na burudani.
Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV mtazamaji, na tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi, na sasa moja kwa moja tuangazie habari za michezo na burudani. Michuano ya fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON yameendelea kutimua vumbi huko nchini Cameroon, huku timu ya taifa ya Gambia ikishindwa kutamba mbele ya timu ya taifa ya Mali. Tupate taarifa zaidi.
Michuano ya AFCON yaendelea kutimua vumbi huku Gambia yashindwa kutamba mbele ya Mali. Timu ya taifa ya Mali imeendelea kuweka hai matumaini ya kuelekea hatua ya 16 bora baada ya kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Gambia katika michuano ya mataifa ya Afrika. Mchezo huo wa kundi F ulichezwa jana katika dimba la Limbe huko Kameruni. Mali walikuwa wa kwanza kupata bao kupitia kwa mshambuliaji wake Ibrahima Kome kwa mkwaju wa penalty, na Gambia walisawazisha dakika za lala salama, mfungaji akiwa ni Musa Barrow baada ya mchezaji wa Mali kuunawa mpira ndani ya eneo la hatari na mwamuzi Samir Guezzaz kuamua pigo hilo. Mali walianza mashindano hayo kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tunisia, hivyo sare hiyo kuwafanya wafikishe alama 4 sawa na Gambia ambao walianza mashindano hayo kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mauritania. Washindi hao wa mara saba wa AFCON walipoteza mchezo wao wa kundi D kwa kuiruhusu kipigo cha bao 1-0 dhidi ya Nigeria ambao tayari wamefuzu hatua ya 16 bora baada ya kuifunga Sudani kwa mabao 3-1. Na tukisalia huko huko, michuano ya AFCON ijayo itafanyika mwezi Juni mwaka 2023 baada ya mashindano ya 33 ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2021 kuhamishwa kutoka mwezi Juni hadi mwezi Januari kutokana na hali ya hewa ya Kameruni. Mashindano yajayo yatafanyika mwezi Juni mwaka 2023 nchini Ivory Coast. Ivory Coast itakuwa wenyeji wa mashindano hayo ambao watakuwa na timu 24 kuanzia Juni 23 hadi Julai 23 mwaka 2023 baada ya CAF kuthibitisha tarehe hizo juzi. Hiyo itakuwa ni mara ya pili ya Ivory Coast kuwa wenyeji wa michuano hiyo baada ya mwaka 1984 ambao ilikuwa ni michuano ya 14 na kombe hilo lilichukuliwa na Kameruni. Kwingineko, Anthony Martial hakutaka kucheza dhidi ya Aston Villa. Anthony Martial hakutaka kuwepo kwenye kikosi cha Manchester United kilichotoka sare ya mabao 2-2 na Aston Villa. Mchezo huo ulichezwa siku ya Jumamosi ambapo Aston Villa walikuwa nyumbani kuwakaribisha Manchester United na wale walifanikiwa kuwalazimisha sare ya kufungana mabao 2-2. Wafungaji wa magoli ya Aston Villa ni Ramsey kunako dakika ya 77 ya mchezo na Philippe Coutinho kunako dakika ya 82 ya mchezo, huku magoli ya Manchester United yakifungwa na Mleno Bruno Fernandes kunako dakika ya 6 na dakika ya 67 ya mchezo. Mshambuliaji huyo Antonio Martial mwenye umri wa miaka 26 kuwepo kwenye kikosi cha Ralf Rangnick ambaye alitaja wachezaji wanane kwenye bench wakati United ikielekea Villa Park. Rangnick tayari alikuwa anawakosa wachezaji wake muhimu kama Marcus Rashford na Cristiano Ronaldo kutokana na majeraha, huku Anthony Elanga akichaguliwa kuanza winga wa kushoto. Kocha huyo wa muda wa United alibainisha mwezi uliopita kwamba raia huyo wa Ufaransa alitaka kuondoka klabuni hapo baada ya kukosa dakika za kutosha za kucheza. Sevilla iliripotiwa kumsajili Antonio Martial lakini walishindwa kufikia mshahara wake, huku United ikitaka kumtoa kwa mkopo hadi mwishoni mwa msimu huu. Hakutaka kuwepo kwenye kikosi, angekuwa kwenye kikosi kama kawaida, lakini yeye mwenyewe hakutaka na ndo maana hakusafiri na sisi. Maneno hayo aliyasema Ralf Rangnick ambaye ni kocha wa muda wa timu hiyo ya mashetani wekundu wa Manchester United. Mimi ni Jackson Batnus, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkusanyiko huo wa habari za kimichezo kutoka kwake Jackson Batanus ndio unaotufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Sofia Mwelao, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.